Asante. Agustini Matondo ni mwenyekiti wa kamati ya taaluma ya SUASA, na leo hii nimemwakilisha mwenyekiti wetu wa SUASA ambaye hakuweza kufika kutokana na majukumu mengine ya kitaifa. Na lengo letu la uwepo hapa kama SUASA kwanza ni kuwakaribisha wanachama wetu wapya ambao ndio wameajiriwa na wanaanza safari yao ya kiutumishi kama wanataaluma, na kuwaeleza malengo na ya SUASA ni nini na taasisi yenyewe hasa ya SUASA inahusiana na nini, lakini pia kuwasisitiza waweze kuendana na maadili kama watumishi wa kada maalum ya wanataaluma. Lakini pia tuliweza kutumia nafasi hii kuwafahamisha utumishi wao kama wanataaluma utakuwaje kuanzia siku ya kwanza watakapokuwepo hapa SUA na hadi watakapoendelea na utumishi wao na kumaliza, hasa kuhusu masuala ya kiutumishi, uhusiano kazini na wanataaluma wenzao, uhusiano wao na wanafunzi, masuala ya kimaadili na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo tumefurahi sana kuongeza kwanza idadi ya wanachama wetu, lakini pia tumewasisitiza ushirikiano na wanataaluma wenzao katika kufanikisha malengo mbalimbali ya SUA kama taasisi na pia kwa taifa kwa ujumla.
Asante. Kwa majina naitwa Jennifer Carol Tairo, ni mwajiriwa mpya katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Leo tumekuwa na semina elekezi ambapo tulikuwa tukielezwa mambo mbalimbali kuhusiana na utumishi wa umma, lakini zaidi hasa kuhusiana na majukumu yetu sisi kama watumishi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Tumeelezwa kuhusiana na maadili mbalimbali ya utumishi wa umma, tumeelezwa pia kuhusiana na utii, uadilifu na namna gani ambavyo tunatakiwa tuishi na kuhusiana na wafanyakazi wengine wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Ninaamini kwamba kwa yale ambayo tumeyapata siku ya leo yatatujenga zaidi na kutuwezesha kusaidia chuo kufikia yale malengo ambayo imejiwekea katika kuwa chuo kikuu bora cha kilimo Tanzania na duniani kwa ujumla. Asante.
Kwa majina naitwa Mbonea Joshua Mweta, mimi ni mwajiriwa mpya kwenye kada ya ukufunzi kutoka idara ya uhandisi misitu na sayansi ya mazao ya misitu ambayo iko katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Katika siku ya leo imekuwa ni siku nzuri sana kwangu kwa sababu nimejifunza vitu vingi ikiwemo kanuni, taratibu, miongozo na sheria mbalimbali ambazo zinahusu utumishi wa umma. Sambamba na hilo pia katika semina ya leo hii nimejifunza namna ya kuwa na mahusiano mazuri na wafanyakazi wenzangu ambao naenda kuungana nao, jumuiya nzima ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, ikiwemo wanafunzi, wafanyakazi mbalimbali, waendeshaji na wanataaluma. Lakini na furaha kubwa kwa sababu naenda kuungana na jamii ya wasomi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo katika kuendeleza masuala mbalimbali kwa mustakabali wa nchi yetu. Lakini pamoja na hilo basi nipende kusema kwamba na imani kwa niaba ya wenzangu ambao tumepata semina hii, basi tutaenda kuleta maendeleo chanya na matokeo chanya kupitia tafiti, mafunzo mbalimbali kwa wanafunzi, kwa jamii, lakini vile vile hata ushauri wa kitaalamu, kwa sababu hayo ndio malengo makuu ya chuo chetu, ikiwemo kujihusisha na tafiti, kutoa elimu kwa wanafunzi, kwa jamii mbalimbali, lakini vile vile kutoa ushauri wa kitaalamu. Ni hayo tu ambayo naweza kusema kwa sasa, lakini sana sana nitazingatia kanuni, taratibu, miongozo, sheria mbalimbali ambazo zinahusiana na utumishi wa umma kwa ujumla, ili basi kuhakikisha basi lengo na adhima ya serikali kutoa ajira hizi, kuisukuma Tanzania mbele katika nyanja nzima za maendeleo.
Naitwa Janet George Laurian, ni mwajiriwa mpya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kama mhadhiri msaidizi katika ndaki ya tiba ya mifugo. Na kwa leo hapa tumetoka kupata semina elekezi kama wafanyakazi wapya na wanataaluma. Tumepata kujifunza mengi kwa sababu kwanza tumekaribishwa, imekuwa ni furaha sana kuona ambavyo tumepokelewa vizuri na tumeweza kuelimishwa kwa sababu wengine ndo kwa mara ya kwanza tumeingia kwenye utumishi wa umma, na imekuwa ni zoezi zuri kwa sababu tumepata kujifunza mengi hasa linapokuja kwenye taratibu nzima tunazotakiwa kuzingatia kama watumishi wa umma, lakini pia mahususi kama wanataaluma, maadili ambayo tunatakiwa kuzingatia, nidhamu na masuala mbalimbali ambayo yatatusaidia Sisi katika kuinua chuo chetu, na kama tunavyojua chuo kikuu cha Sokoine kwa muda mrefu sana kimekuwa kikijulikana na kisifika katika masuala ya kufanya tafiti. Ni chuo ambacho kinaongoza kwenye machapisho na tafiti mbalimbali. Kwa hiyo mimi kama mwanataaluma mpya ambaye naingia kwenye jumuiya hii, kwa kweli ninao furaha sana katika kutoa mchango wangu kukuinua chuo zaidi na zaidi ya hapa nilipo, na ambacho tumekipata ni kwamba hii ni sehemu salama na tunaahidi kwamba tutaweza kuchangia katika kukiinua chuo kiende mbele zaidi.